Ulikuwa kwenye management ya LFLG na Petty Money alionekana kama kuwa ndo manager wenu.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa wewe nadhani Country Boy na wengine.
Yeah.
Still bado unaendelea na LFLG au sasa hivi unafanya kazi kwenye management gani?
Mi still nipo ndani ya LFLG, na uzuri kwamba LFLG ilienda tulifanya kiserikali zaidi, tumeisajili BRELA na nini na nini, so it's a company na mimi nimepata share yangu hapo. Kwa hiyo si, yani, siwezi hata kama, yani siwezi kutoka, maybe sijui labda niamue kuuza share zangu, lakini mtu kama Petit alitoka na akaanzisha naye kampuni yake, yupo na Country Boy kwenye kampuni yao.
Ah, okay. Let's back to the maisha ya chuo kwa sababu wewe ni mwanachuo, umetoka
Kamaliza, he
Nimemaliza.
kamaliza, si ndio?
graduated.
Yeah, umegraduate.
Yeah, mwana.
Hivi ulichukua umegraduate
Bachelor of Procurement and Supplies Management.
ugavi na manunuzi, si ndio? Sasa hivi ushapata mchongo wowote toka umemaliza chuo au hujafukuzia umekaa tu?
Sijawahi hata kufukuzia. Sijawahi kufukuzia.
Kwa nini sasa hiyo usifanye ugavi na manunuzi wa mziki wako?
Yeah, unajua nimekuwa tight na nataka kuna sehemu fulani niweze kuifikisha muziki wangu, alafu then naweza kufanya vitu vingine, lakini pia sioni picha ya kuajiriwa sana. Sijui, unajua huwezi jua what a future hold. Yeah.
Yeah, sure. Katika ngoma zako zote ambazo umezifanya toka unaanza kule kwenye ligi ndogo mpaka sasa hivi, ngoma ipi ambayo yani ukikaa ukifikiria, yani hata ukiwa umelala inakuja kichwani, alafu kama ina story fulani na wewe katika maisha yako ya mziki?
Kila ngoma ina kitu ambacho I'm attached to, yani nyimbo kama Raha na Naziz nikisikiliza naona hii huyu ndio imefanya mimi leo naweza hata kufanya interview na ndio imenitoa, ina stories nyingi. Ligi ndogo ndio ilifanya nikapata vitu vyangu vingi, nikanunua gari yangu ya kwanza, nikafanya yani hivyo hivyo. Chafupozi na historia zake nyingi, kila wimbo, lakini ligi ndogo napenda ile nakumbuka those days, nakumbuka those times, back on the bench nigga nikiwa na rhyme, nikam promise my mama that I always be a soldier, forget about.
Yes. My mama.
So nakumbuka hiyo inaniambia nakumbuka those days, nakumbuka those times, back on the bench nigga nikiwa na rhyme, nikam promise my mama that I always be her soldier, soon she will forget about the drama when my life become better. So hiyo inafanya nione kwamba nina vitu vingi vya kutimiza ambavyo nilimwahidi mama yangu and my family I have na watu nyuma yangu, umeelewa?
Umetimiza at least 40, 50% of it.
Kama kipi? Yeah.
Yeah.
Because those are words.
Yeah. Na I'm still naendelea kupambana kwa ajili ya watu, yeah.
That's dope. Okay, producers wa Bongo wanalalamika hawapewi enough credit. Baadhi ya wasanii, fans wanalalamika kwamba mziki wetu hauna identity and there's so much drama going on. Kitu gani kinakukera sana kwenye industry ya Bongo Flava hapa nyumbani?
Kitu ambacho mimi nakiona ambacho kinaturudisha nyuma na nini, we don't appreciate our own. Yani watu lazima kuna kila kitu kinachofanyika no matter ni kubwa kiasi gani, fans wana criticize ama watu, yani hivyo iko hivyo, yani tuna vitu vikubwa sana kuliko hata hao Nigeria na wapi, lakini sisi tunakosoa sana,
Yeah. Tufanyeje?
Hatukubali, yeah.
Hatukubali, tunakosoana sana.
hatukubali, hatuna uzalendo.
Okay.
So uzalendo unatakiwa kuwa kwanza, yani kitu cha nyumbani, yani kikipewa nafasi kubwa kinaweza kuwa kikubwa kuliko hivyo ambavyo watu wanavilinganisha au wanaoanisha. Mimi naamini tuna muziki mzuri sana na tunayo identity yetu.
Okay. Tuna identity yetu.
Unaweza kuta hao watu wengi wamechukua sound kutoka kwetu na wanazikuza tu na kuzitoa
Samples za identity zetu ambazo zimekuwa sampled na watu wengine, if you know, kwa sababu ni mwanamuziki na unafuatilia muziki, ni msanii pia.
nyingi tu vitu. Kuna aina sound zile zinapigwa kama marimba na nini na nini. Kuna wimbo mmoja wa Burna Boy na amefanya na I think na D'banj, One Diamond, One Diamond.
That's okay.
Ukisikiza ile unaona kabisa yani vitu vimepigwa kama singeli fulani hivi ya kibongo.
Yeah.
Singeli.
Sure.
Yeah, kuna sound. Yani kuna vitu zile tempo fulani za muziki wa Uswahilini kabisa wamepiga mle.
Yeah.
Yeah.
So 2019 Mungu amebariki, umekuwa ni mwaka mzuri sana kwako.
Nashukuru.
Umetubless na very big track na imekuwa ime exceed expectations zako.
Thanks a lot. Yeah.
Long term goals za BILLNASS, tutegemee nini kutoka kwake? Different collabos, albums, anything new coming on the way?
Yeah. Huu ni mwaka wangu, ukiisha utakuwa mwaka wangu wa 5 kwenye muziki. Ama yeah.
Nice.
Kwa hiyo Nataka kuonesha na kila sababu ya kuwepo kwa miaka 5.
Umekuwa vipi? Yeah.
Okay.
So kuna sababu kubwa sana ya ukuaji kwenye mwaka huu na vitu vingi vikubwa ambavyo nakumbuka those days, nakumbuka. Nakumbuka those days, nakumbuka. Nakumbuka those days, nakumbuka those times. Back on the bench, nigga, nigga wanna rhyme. Nika promise my mama that I always be a soldier. Forget about the drama when my life become bitter. Maisha yako bomba sasa.
Sababu music.
Na change dola we kila saa. Niko na tagi kubwa kitaa. Hakika nyota yangu inang'aa, sing along with me. Ligi ndogo, wacha ligi. Ligi ndogo, tafuta ligi.
Wacha ligi ndogo, wacha ligi ndogo.
Ligi ndogo, wacha ligi. Ligi ndogo, tafuta ligi.
Studio anashika mic.
Say, naziona pesa.
Wote naziona fursa.
Jah please bless my Mola ni Jah blessa. Pesa, blessa.
Kama
Yes, yeah.
naziona pesa.
Naziona pesa. Jah please bless my Mola ni Jah blessa. Pesa, blessa. Nakumbuka zile hustle, sita kwenye ghetto, tuko mtaani tuna hustle, maisha fulani hatuja setu, setu. Na change dola we kila saa.
Sababu music.
Niko na tagi kubwa kitaa. Hakika nyota yangu inang'aa, sing along with me.
Ligi ndogo, ligi ndogo.
Wacha ligi ndogo tafuta.
Ligi ndogo.
Wakati uko home kwa mama unafanya homework, mimi niko mtaani na safa napiga dingi, mshahara hautoshi mama, mama nyumbani suppose hakuna Christmas wala Easter, nshishia kitanda kimoja.
Fanya roll work. Na masiso.
Ni Mola pekee ndo anajua wapi nilipotoka, kiasi nilichosota, nafasi nilizokosa, wapi nilipogota na nafasi nilizotosa. Washaziba promo ila riski ndo hakuweza, wakataka BILLNASS labda ninge na siliveze kisasi kwa kuchongea jeneza, koza lo wanyima sense ndo alofanya mikuweza.
Leza. Shika mic.
Na kandamiza zivokota
Hey!
Naziona pesa.
naziona pesa. Jah please bless my Mola ni Jah blessa, blessa, pesa.
Music. So BILLNASS, Ligi Ndogo, BILLNASS wa Funga Gate, it's been almost 5 years, yeah? December utakuwa unapita miaka 5 kamili.
Yeah. Yeah.
Umegain nini hasa toka umeanza mziki na umelose vingapi toka umeanza mziki?
Yo, me I don't think if I lose any, na kwa sababu kitu chochote ambacho kinatokea kwenye maisha kinatokea kwa sababu, na hizo sababu ndizo zinafanya niwe BILLNASS wa leo bora zaidi kuliko jana. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu. Kitu kubwa ambacho mtu mwingine hawezi kununua ni fans ambao
Yeah,
Yeah.
kila siku wanaongezeka wanaongezeka.
sure.
Kwa hiyo hiyo kwangu mimi ni kitu kubwa ambacho nimegain sana kwenye muziki wangu, mashabiki, utajiri wa mashabiki, na vitu vingine vyote ambavyo vinaendelea kwenye maisha yangu vinatokana na muziki wangu.
Una followers milioni moja, point two million, 1.2 million on Instagram.
Yeah.
How safe is your account? Hizo business juzi kaachia ngoma tu wana wakachukua account yake. Precautions gani unachukua kwa ajili ya kujenga your accounts, Twitter, Instagram and all those?
Kwanza mimi vitu vyangu vyote Instagram, Twitter na Facebook, security yake ni mwenyewe nafanya, lakini najitahidi kila muda ku update, ku change password na vitu vingine, lakini kwa mfano Instagram yangu ina two factors authentications na hiyo namba ambayo inaweza kuverify sio namba yangu, ni namba nyingine ya mtu mwingine ambao yuko mbali kabisa.
Yeah. Wewe mwenyewe. Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo yani it has to be mimi, yeah, mtu ambaye anaweza kuhack labda ni mtu wangu wa karibu amue kuna hack.
Huyo haka itakuwa mtu wako wa karibu sana labda.
Okay.
Inatokea hizo, nakutana na emails nyingi sana. So pia uoga unasababisha pia labda nipishane, kwa sababu nikutana na email ambayo naona sielewi, lazima nitafute namna ya kudeal nayo, sio?
Yeah. Nice, nice.
Okay, kuna swali la uzushi kutoka kwa msikilizaji anaitwa Sismina.
Yeah.
Anasema mimi naitwa Sismina. Swali langu la uzushi ni kwamba BILLNASS, kwa mfano Diamond akija kukuambia uingie WCB utakubali au vipi? Swala kwangu la msikilizaji hilo.
Hiyo ni biashara, so if it's about business, kuna contract na vitu vingine vyote. Kwa hiyo if kwa mfano tunazungumzia biashara ya kujoin kwenye music label yoyote tu, hata kama sio WCB, hata kama tunazungumzia music label nyingine yoyote, mimi na vitu ambavyo nahitaji na wao na vitu wanahitaji, so it has to be win-win situation. So if it's that, mimi naweza kufanya deal, it's a deal.
Unapiga kazi. Kuna dili ulipata kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma la kutangaza bidhaa ya unga fulani, siwezi kuutaja nikawapa shavu. Vipi, limeishia wapi na nini ambacho kinaendelea?
Still mimi ni balozi wa huo unga.
Na contract yetu ilikuwa ni ya miaka 2, so inaendelea, lakini hauone active sana kwenye mtandao kwa sababu baada tu ya kulaunch na mimi kuanza kupromote, wakapata tenders za ambazo zina order bulk, so like mashirika ya wakimbizi na mashirika mengine, so wakasema tusipromote sana mtandaoni kwa sababu wanapata orders zingine ambazo hawatashindwa kuzitimiza.
Yeah.
So kwa sababu vile vile, kwa sababu nilivyoanza walikuwa wanapata orders nyingi sana, so na inaweza kaa pia mi labda imepelekea kuonekana
Na mpunga wako unaingia vile vile, no problem. Ah. Nice.
Yeah, umewa push kidogo.
na ya kwa hiyo wana consideration vizuri kabisa, na I think mwisho mbeleni mwa mwaka huu watakuja na wataongeza, kwa sababu ni lazima waongeze mashine manini kwa ajili ya watu wengine.
Yeah. Okay.
Very true. Funga Geti ni project yako mpya, wakati mnafanya na ROMA hukupata tabu kumweka sawa, sije kuleta yale maneno makali kama ngoma zake ambavyo zilivyo, yani hujaogopa wakati yani una approach ROMA kichwani kwako ijaja da jamaa huyu asije akatia maneno hapa ngoma yenyewe ikaja ikafungiwa au ikawa vipi, kwa sababu ROMA ni mtu kufungiwa fungiwa sana ngoma zake.
Yeah.
Ukupata tabu hiyo kumweka sawa?
Yeah, nilimpa limitations kwamba mimi nataka kufanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, so nilimpa as in mchoro mzima wa wimbo wangu unaotaka kuwa, lakini nilihakikisha namsimamia kila anafanya session, na nilimwambia kabisa Mr.
Okay.
T asije ROMA, asije kupigia simu anakuja kurekebisha line yote, nipigie mimi kwanza na mimi nije. So alikuwa hapa tabu hivyo akimuita Mr.
Yeah.
T na mimi natokea akifanya hivi. So nilijitahidi sana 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 sana, na hata ilikuwa na verse ndefu nikaamua kuipunguza kwa maana ikaleta shida na nini, yani tuifanye kibiashara zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo, japo ilikuwa inaleta ubishi sana kwake, bwana mimi bora verse yangu muifute au nini, kama taki niachie nimpe uhuru, lakini nikamwambia hapana, uhuru wa namna hiyo, hii ni kazi yangu na ni biashara yangu.
Okay.
T is your favorite producer, yeah?
Yeah, obvious.
Kibongo Bongo Nzima. He's your number one favorite producer.
Yeah, it's my number one.
Oh, okay.
Yeah. Yeah, 100%.
Okay, Nenga, sasa wakati tunamalizia malizia, wewe ni msanii wa Bongo Flava, ni msomi, ukipata chansi ya kuongea na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, kitu kimoja cha kumwambia, utamwambia kitu gani on the spot right now?
Kitu kimoja cha kumwambia Mheshimiwa Rais, hizi intellectual property, kazi ambazo hazishikiki kama kazi za sanaa, movie, filamu na nini, ni kazi ambazo zikiekewa miundombinu mizuri, kuna watu wengi wanaweza kujiajiri. Sasa hivi artist mmoja kama mimi naweza kuwa na DJ na backup, naweza kuwa na dancers, bouncers, msanii mmoja anaweza kuajiri watu zaidi ya 20.
Bouncers. Yeah, sure.
Umeona hapo, pamoja na managers na nini nini.
Yeah.
Imagine Tanzania kuna wasanii laki ngapi, wameajiri watu wangapi?
Okay. Okay.
So ukienda kwenye movie moja inaweza kuwa na casting 30, 40 hivyo hivyo, ukija bunches of directors na nini na nini hivyo.
Yeah, sure. Sure.
So ni kazi ambazo mimi naamini wakiwekezea huku watatoa ajira kwa watu wengi sana, kuna fursa nyingi sana huku. Kwa hiyo naomba waiangalie kwa jicho moja pana zaidi.
Yeah, sure. Pana zaidi. Bana, thanks for your time brother. Tumefurahi sana kuwa na wewe Bang, kama ambavyo unaona mizuka ilikuwa kama yote, na nadhani Mwenyezi Mungu akujalie tu ngoma ambayo itakayokuja iwe kali zaidi ya hii Funga Geti, ili wana wazidi kubang.
Yeah.
So kama una lolote kwa mashabiki wako unaweza ukawaambia sasa hivi.
Thanks. Bwana, asanteni pia, thanks for having me here. Yeah, it's been a pleasure. Lakini watu wasikilizaji, Funga Geti hapo iko YouTube pia, unaweza kwenda YouTube andika BILLNASS featuring ROMA, wimbo unaitwa Funga Geti, au unaenda kwenye Instagram page yangu @BILLNASS, BILLNASS, so unanfollow, alafu pia tuna link ni maandishi blue. Support muziki mzuri pia, you can request as much as you can kwenye vipindi mbalimbali vya radio kama Up Bang.
Yes.
So just make sure una bang na muziki wangu pia.
Na sisi tunamalizana nayo, unajua.
Yeah.
Kwa nini tusimalizane nayo?